Hujambo mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Jina langu ni Ali Manzu. Waandamanaji dhidi ya tume ya IEBC na wafuasi wa CORD wamefurushwa kwa mara nyingine tena kwa kutumia vitoa machozi katika awamu ya tatu ya kupinga utendakazi wa tume hiyo ya Isaac Hassan. Chama cha KANU pia kilijiunga kwenye maandamano hayo kikiongozwa na katibu wake mkuu Nick Salata. Mwanahabari wetu Jeff Kirui amekuwa akifuatilia maandamano hayo na hivi sasa anatuarifu na taarifa ya jinsi hali ilivyokuwa ama mshike mshike huo mapema hii leo.
Hali shwari imerejea nje ya makao makuu ya IEBC hapa jijini Nairobi, ambapo awali shughuli zilikuwa zimesitishwa, shughuli za usafiri, baada ya waandamanaji wa CORD kuziba ama kufunga barabara hii. Maafisa wa usalama kama unavyoiona sasa wanaendelea kushika doria katika barabara hii. Kumbuka kwamba awali kulitokea hali ya mshike mshike baada ya wafuasi hao wa CORD kuzingirwa na maafisa wa polisi katika barabara hii. Sokomoko ambaye kinara mkuu wa ODM, kinara mkuu wa CORD Raila Odinga alijipata ndani ya hali ya mshike mshike. Pia kumbuka kwamba maafisa wa polisi wamesema watakaa hapa hadi pale hali shwari kabisa itarejea. Pia baadhi ya waandamanaji wa CORD waliweza kutorokea katika chuo kikuu cha Nairobi na kulazimisha maafisa wa polisi kutumia vitoza machozi kuwatawanya, lakini hali hiyo iliathiri shughuli ya mitihani ya masomo ambayo imekuwa ikiendelea kwa muda wa wiki moja sasa, na kulazimisha pia wanafunzi kutoka chuo hiki kuanza kurusha mawe upande wa maafisa wa polisi. Baadhi ya waandamanaji walijipata mikononi mwa maafisa wa polisi. Baadhi yao wale ambao walikuwa wametorokea katika jengo hili la Anniversary Towers waliweza kutolewa na wakapelekwa katika kituo cha polisi cha Central wakisubiri kufikishwa mahakamani. Kumbuka kwamba kuna wale ambao walipata fursa kupenya katikati ya maafisa wa polisi, lakini baadaye wakafuatwa.
Mtazamaji, tutaungana naye baadaye kidogo kwenye KTN News, ndugu huyo ambaye ni Jeff Kirui atueleze mengi zaidi ambayo aliweza kuyakusanya. Hata hivyo, tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu ulinzi Ndung'u Githinji amesema kuwa chama cha Jubilee kiko radhi kufanya mazungumzo na CORD kuhusu Jubilee kupitia tu njia ile ambayo itakuwa ni halali, yani bungeni. Githinji ambaye ni mbunge wa kutoka sehemu ya ama eneo bunge la Tetu amesema maandamano yanayofanywa na CORD hayatafaulu kuwaondoa afisini makamishna wa tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini. Alikuwa akizungumza Tetu wakati wa kuzindua upya mpango ule wa mradi wa vijana yani NYS katika eneo bunge lake.
Kama kuna mtu yoyote ako na shida na IEBC, the constitution provides the methods and the channels through which these people or individuals can be removed from office. Bring a petition to Parliament. We are ready. Parliament is ready to do its work. Bring a petition. And then we will take it through the due process. On completion, we'll take the petition to the president. The president knows what to do. If he is in receipt of a petition, he will convene a tribunal for the removal of the officers. That is the constitution. Lakini kusema ati ya kwamba sisi lazima tufanye maandamano kule Nairobi ambaye tuwang'oe kwa ofisi kinguvu, alafu tunataka kutest mamlaka ama mamlaka ya serikali tuone kama wanaweza kupambana na sisi. Kuna polisi ya kutosha, kuna AP wa kutosha, kuna tear gas ya kutosha. Hawatatusumbua hapa. Hiyo kazi wakitaka wafanye through the National Assembly. We are ready to dialogue with them in Parliament. Sio huko Bomas of Kenya ama IPPG, twende bunge tuongee hiyo mambo kama elected leaders.
Zaidi ya majengo 200 yanatarajiwa kuanza kubomolewa katika kaunti ya Nairobi kuanzia hapo kesho. Kulingana na waziri wa ardhi katika kaunti ya Nairobi Christopher Khaemba, alisema kuwa taswira sawia itadhihirika katika maeneo tofauti humu nchini yaliyo na majengo ambayo hayajafuata kanuni za sheria yani na kuonekana kuhatarisha maisha ya wakazi. Hata hivyo, idadi kuu ya wakazi wameelezea wasiwasi wao kuhusu swala zima, wakitaja kuwa majengo wanaohamia pia yana matatizo. Haya yanajiri baada ya watu 52 kufariki baada ya jengo la ghorofa 6 kuporomoka katika mtaa wa Huruma hapa jijini Nairobi.
Tukiendelea na taarifa zaidi, mtazamaji, kampeni ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa ukambi rubela imeanza rasmi mapema hii leo kote nchini na kuendeshwa na maafisa wa afya kutoka serikalini. Kliniki mbalimbali za serikali zinapeana chanjo hiyo kwa watoto ambao wamejitokeza kwa wingi, mtazamaji, wakisaidiwa na wazazi wao. Kampeni hiyo inatazamiwa kuendelea katika siku 4 zijazo. Baadhi wameelezea wasiwasi wao kuhusu ubora wa chanjo hiyo, lakini wahudumu wa afya wametuliza wasiwasi huo.
It's okay.
Nani kwa utupu?
Baby, good girl.
Wameshamaliziwa, hata kwa najua amemaliziwa. Ukiangalia ndio utalia. Haya, mwingine anaongea kwa nini? Twende
Because it's an injection, we cannot move from house to house. So we've announced to all of them that they go to the nearest health facility, whether government or private, where vaccination has been going on.
Umuhimu wake ni hiyo tu, kuzuilia.
Walete watoto wao walio chini ya miaka 14 na miezi 9 wapate chanjo.
Viongozi wa kaunti ya Kilifi wameonya kuwa watafanya maandamano kupinga uamuzi wa waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i kumwachisha kazi naibu mhadhiri wa chuo kikuu cha ufundi cha Mombasa Profesa Josephat Mwatela. Wakiongozwa na gavana wa Kilifi Amason Kingi na mbunge wa Kaloleni Gunga Mwinga. Viongozi hao wametishia kuandaa maandamano hayo endapo msomi huyo hatorejeshwa kazini. Kingi amesema kuwa kuna msukumo kutoka nje wa kumwachisha kazi Mwatela, akidai kuwa sababu zilizotolewa na waziri Matiang'i kamwe hazijaridhisha. Mwinga ambaye ama naye amemlaumu waziri Matiang'i kwa kupuuzilia mbali mapendekezo ya baraza kuu la chuo hicho na kumsimamisha kazi Mwatela kinyume cha sheria. Mwatela alipata barua ya kumwonya mnamo Aprili 25 mwaka huu kwa kutowajibika na kutumia vibaya afisi yake.
Anaachishwa kazi kwa sababu ya kukaa kidete kupambana na kupigana na mambo ya ufisadi pale Technical University of Mombasa. Profesa Mwatela ameshurutishwa na wakubwa kupeana tenders kwa watu fulani na hakufanya. Na hapo ndipo safari yake ya kuachishwa kazi pale TUM ikaanza. Na tunataka tuambie serikali ya Jubilee kupitia kwa Wizara ya Elimu, waziri abatilishe uamuzi ule wa kumwachisha kazi Profesa Mwatela, au sio tutamwaga mtama hadharani. Tutataja majina, nani alimshurutisha Profesa Mwatela, ni tenda gani alikuwa anashurutishwa apeane, ni nani alikuwa anampatie tenda hii. Ndio maana masaibu yake yakaanza.
Sisi tukiwa viongozi tunahitaji maelezo ni kwa nini kwamba Waziri Matiang'i hakuweza kwenda na kuambatana na yale ambayo council ilikuwa imerecommend na akaweza kuendelea na kumfuta kazi. Sisi mambo haya tumeyapokea kwa hali ambayo sio ya kufurahisha, na tunadhani yamefanywa kwa nia mbaya, na hiyo ni mbinu ya kujaribu kuhujumu pwani na hasa wasomi ambao tuko nao hapa pwani.
Kwingineko, maafisa wa mamlaka ya ushuru nchini yani KRA wameanzisha msako dhidi ya magari ambayo yaliyopenya humu nchini kilaghai bila kulipa ushuru. Katika maeneo ya Karen hapa Nairobi, magari matatu yalinaswa mapema hii leo asubuhi na kwingineko mengine matano yakipatikana yakiwa sokoni yakiuzwa. Haya ni baadhi ya yale magari 124 katika idadi iliyotolewa hapo jana na KRA. Mwanahabari Lofty Matambo baadaye atajiunga nasi na kutuarifu na mengi tu kuhusiana na msako huo.
Mtazamaji, magari hayo ni ya kifahari na ya kisasa na mara nyingi huwa yanaingia nchini kupitia bandari ya Mombasa, lakini yanakwepa kulipa ushuru. Kuna ujanja fulani hapo bila shaka unaoendelezwa. Tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu kupitia KTN News. Tuendelee na taarifa hizi, lakini kufikia hapa natamatisha taarifa za KTN ama Mbiu ya KTN kupitia taarifa hizi, na tutarudi baadaye na taarifa zaidi. Naitwa Ali Manzu, kwa heri.